Ni katika eneo la Kenani lililopo katika eneo la Kiboroloni wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Mapema hii leo ajali mbaya imetokea katika eneo hili ambapo imehusisha magari mawili ikiwemo gari dogo aina ya Toyota RAV4 pamoja na basi kubwa la kusafirisha abiria la kampuni ya Esther Luxury. Wasafi Media tumefika hapa na kuona namna ambavyo jeshi la zimamoto pamoja na jeshi la polisi wanafanya jitihada za kuweza kuliondoa gari hili dogo uvunguni mwa basi kubwa. Hatimaye baadaye walifanikiwa, ambapo hata hivyo waliweza kutoa miili ambayo ilikuwemo katika gari dogo. Mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava amefika katika eneo hili ambapo anatuthibitishia idadi ya marehemu ambao wametolewa katika ajali hii.
Leo tumepata changamoto ya ajali asubuhi hii ambayo imehusisha magari mawili, gari la abiria kampuni ya Esther Luxury ambayo inafanya safari zake Moshi kwenda Dar es Salaam, pamoja na gari ndogo aina ya RAV4 ambayo ilikuwa inatokea uelekeo wa Himo kuja Moshi mjini. Na katika ajali hiyo, kwa bahati mbaya sana, abiria wote watatu ambao walikuwa katika gari ndogo wamefariki, wanaume wawili pamoja na mwanamke mmoja. Lakini gari kubwa abiria wake tayari wameshafanyiwa utaratibu wa kupatiwa gari mbadala kwa ajili ya kuendelea na safari kuelekea kule Dar es Salaam. Na miili hiyo imeshachukuliwa na wenzetu wa jeshi la polisi na imepelekwa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda pale KCMC. Kwa hiyo uchunguzi zaidi unaendelea kufanyika ili kujua majina ya waliohusika katika ajali hiyo, kwa maana ya wale marehemu, lakini pia taarifa nyingine kadri ambavyo zitakuwa zinaendelea kupatikana, basi tutaendelea kuwahabarisha umma na jeshi la polisi itatoa taarifa rasmi ya ajali hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara na watumiaji wa vyombo vya moto kuendelea kufata taratibu zote ambazo zinaelekeza za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja pia na kuangalia usalama wao pamoja na wale wengine ambao wanatumia barabara, ikiwa ni pamoja na masuala yote ya mwendo kasi, kwa sababu moja kati ya vyanzo vikubwa vya ajali ni mwendo kasi. Lakini katika hili basi jeshi la polisi itatoa taarifa rasmi kwamba ni nini kilikuwa chanzo halisi cha ajali ambayo imetupata.
Kwa jina naitwa Inspector Gaddafi Dauda Masudi, ni afisa wa operation Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya kufika pale, harakati za maokozi zikaanza. Tukaanza kufanya maokozi kwa kutumia njia kwanza ya kuvuta, kwa maana ya kutenganisha magari mawili kwa sababu yalikuwa yameshikamana, na tukafanikiwa kwa kutumia mitambo miwili, kwa maana ya magari mawili ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yalikuja eneo la tukio kuongeza nguvu. Tukafanikiwa kuyatenganisha na kuwaondoa watu ambao wamesadikika wamefariki, walikuwa ni watu watatu, walikuwa ndani ya gari dogo. Kwenye upande wa basi kubwa hakuna majeruhi, wote wametoka salama. Gari ndogo ambayo ni RAV4 kwa ujumla ni written off, kwa maana imeharibika na inasadikika mwenye gari dogo alikuwa na overtake, kwa sababu hata ukiangalia ni kwamba alikuwa upande wa kulia akiwa anaelekea Moshi badala ya kuwa upande wa kushoto, na hii gari la Esther lenyewe lilikuwa kwenye upande wa kwenye site yake. Kwa hiyo ina maana ile RAV4 iliingilia kwenye site ya kushoto ukiwa unaelekea Himo.
Naitwa Ramadhani Siaka Imedi. Mida saa 12 hivi asubuhi mimi nilikuwa nimesimama pale hivi. Na kusimama pale naona sasa hii gari kubwa imetokea huku mjini na hii gari ndogo imetokea huku hivi huku Mbwaruki, ime overtake iko speed. Ikaza mwisho ilikuwa imetoka na kidia, ile kidia. Sasa kidia imemaliza, hii gari bado ilikuwa haijamaliza. Jamani bado iko hapo nyuma, kidia ametoa tu na huyu jamaa kafika pale hivi ndo akajazwa akaburuzwa akaletwa mpaka huku hivi. Ndio jamaa alikuwa amegongewa kule kule nyuma huko. Akaburuziwa akaletwa hapa hivi.